Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika kaimati za nazi. Kama huja subscribe kwenye channel yangu na hutaki kupitwa na kila video mpya ambayo nitakuwa naweka, please subscribe kwenye channel yangu kwa kugusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Mahitaji yetu ya leo, niko na chumvi kiasi, sukari kijiko kimoja kidogo, samli nimeiyayusha kijiko kimoja kidogo, si lazima kama huna. Vile vile niko na hamira kijiko kimoja kidogo, tui nusu na robo kikombe pamoja na kikombe kimoja cha unga wa ngano. Na unga wa ngano nimepimia hichi kikombe kimoja, na tui nimepimia hivi viwili, hichi nusu na hichi robo. Changanya chumvi na unga wa ngano na uweke pembeni. Tayarisha bakuli lako la nafasi ama la kufanyia kazi. Weka tui, samli, sukari pamoja na hamira, changanya vizuri. Na kama tui lako lilikuwa kwenye friji au kama ni la baridi, unaweza kulipasha moto kidogo sana ili hamira yetu ifanye kazi. Hakikisha tui haliwi moto, linakuwa la uvugu uvugu. Kama halikuwa kwenye friji, unaweza kutumia kama lilivyo. Weka unga wa ngano wako na uchanganye vizuri. Na nitatumia mkono kupiga unga wangu kwa muda usiopungua dakika 3. Unga wangu ni kidogo, lakini kama utafanya vipimo mara mbili ama tatu, basi muda wa kupiga unga wako unaweza kutofautiana. Upige unga wako uchanganye kwa namna hii mpaka utakapoona hauna tena madonge, na ukiinua mkono na unga unainuka. Na vile vile utaona ama utahisi unga unanyuka na umekuwa mlaini sana kama hivi mnavyoona. Funika na uweke sehemu yenye joto ama sehemu ambayo itaumua unga wako kirahisi. Wakati tunasubiri unga wetu uumuke, tutapika shira ama sukari ambayo tutaiweka kwenye kaimati. Hapa niko na iliki nzima nimezifungua tu. Pia niko na maji kikombe kimoja pamoja na sukari kikombe kimoja. Hii shira kama utahisi ni nyingi au kama hupendi shira nyingi unaweza kufanya nusu yake, lakini kama unapenda shira nyingi basi ni kiasi. Pika shira yako kwa muda usiopungua 5 mpaka 6, moto wa kiasi. Nimeweka zafarani, si lazima, lakini kama utapenda au kama uko nayo unaweza kuweka. Shira yako haitakiwi iwe nzito kama ya visheti au iwe ya kuganda. Itakapokuwa nzito kiasi tu, muda unaweza kutofautiana. Unaweza kupika chini ya dakika 5 ama zaidi, inategemea na moto. Baada ya hapo, unga wako ukisha kuumuka, teleka mafuta kwenye moto wa kiasi, na nitatumia mkono na kijiko kuchota kaimati zetu. Mkono mmoja nitatumia kubinya size ambayo nitapenda kaimati zangu ziwe, na kijiko nitatumia kuchotea. Na kama mnavyoona, naweka kijiko kwenye mafuta. Hii inasaidia kuchukua kaimati yako kirahisi bila ya kuganda. Na kadiri unavyoweka kaimati zako, jaribu kuzitenganisha na zile ambazo ulishaziweka mwanzo ili zisishikane, kitu ambacho kinaweza kuharibu shape ya kaimati. Kama mnavyoona, nyingine ambazo hazipati nafasi vizuri, zikija juu zinakuwa haziwi duara vizuri. Kwa hiyo hakikisha unazitenganisha ama kuzikoroga mara kwa mara. Hakikisha moto wako ni wa kiasi sana ili kaimati ziwive sawasawa ama ziwe na rangi sawa zote. Utakapoweka moto mkubwa, ukimaliza kuweka kaimati zote, unakuta nyingine zimeshawiva tayari upande mmoja na upande wa pili si rahisi kugeuzika. Zikoroge vizuri ili ziwive pande zote. Dakika inategemea na ukubwa wa kaimati na pamoja na moto ama umoto wa mafuta. Zikisha kuiva kaimati zako zitoe na uziweke kwenye shira ambayo imesha poa. Kama kaimati zako ni za moto, basi shira iwe ya baridi. Kama kaimati zako ni za baridi umeshazipika zamani, basi shira iwe ya moto. Unaweza kupika kaimati mwanzo shira mwisho, unaweza kupika kaimati mwisho shira mwanzo. Na kaimati zetu zimemaliza, zipo tayari na kama mnavyoona zimeingia shira ndani vizuri na zipo tayari, ni tamu sana. I hope mtapenda. Asanteni sana kwa kuangalia. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Like hii video, comment na share na marafiki zako. Asanteni sana.